Karibu sana mzee wangu. Ana EP yao of course inaitwa Front Page.
Yeah, Front Page
EP ya moto sana ile. Ina magoma makali. Hongera mzee wangu.
Bwana, asante sana.
Tunajua kabisa wewe ni producer, singer na rapper noma kinoma noma.
Oh, yeah.
Hivi kuitengeneza Front Page kwa sababu ulikuwa na album 1990, ilikuwa ni album ipi?
Yeah, since 1990 the album.
Album. Hatujapumua kidogo umetupa extended playlist.
Yeah, haina kupoa.
Hii imetumia muda gani kuiandaa na nini na kila kitu?
Of course unajua sisi maisha yetu ni mziki na muda mwingi tunashinda studio. Kwa hiyo sisi tuna mangoma mengi sana. Kwa hiyo kinachotokea kwetu huwa tunaamua tu kuselect kwamba bwana, this time inabidi mzigo huu utoke. Kwa hiyo haikuchukua muda sana kwa sababu product zipo nyingi sana, zipo nyingi sana chimbo. Yeah. Sema hii tuliamua tu kuja kwa sababu ni story maisha yetu ya mtaani, so unajua tunaji encourage sometimes, kwa hiyo tukaona tutoe kitu ambacho kitawapa watu nguvu kuendelea kupambana. That's why tukaamua kuja na Front Page. Yeah.
Masuala ya Dragon Music TZ au vipi?
Yeah, Black Dragon.
Hatari.
Yeah.
Black Dragon, si ndio? Sio tu Dragon, awe mweusi.
Sure.
Sounds poor. Why umeamua kuita Front Page?
Nafikiri kama utakuwa umepata nafasi ya kusikiliza tracks ambazo zipo mule.
Nimesikiliza zote.
Ni track 4 ila zote zina story moja.
Yes.
Yeah, kwa ni story ambayo inaonyesha mtu ambaye ametoka from the bottom, now he's there.
Oh, yeah.
Yeah, kwa ni mtu ambaye ameanzia chini na ni mtu ambaye amefanikiwa sasa. Kwa ni kwa ajili tu ya kuwatia watu moyo kwamba tusichoke kupambana, kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah, kwa ndo maana ikawa Front Page. Yeah,
nice. Nikiangalia collaboration ulizofanya mule, yuko Da Vinci Dinero kwenye All Eyes on Me na goma lingine tena.
Yeah.
Pia yuko mwanetu mwenye Stick to the Rhymes, Stick Rhymes.
Stick Yeah, shout out to Manegi.
Lakini sijaona ngoma yuko mwanangu mwenye Bami Shasho.
Yeah.
Sijajua kwa nini kakosekana pia kwenye moja ya ngoma, kwa sababu pia umezungumzia maisha yetu ya mtaani na nini, na yule akiwa kama mwanao pia amekosekana. What's up? Nini shida?
Yeah, kama nilivyokuambia tuna ngoma nyingi sana tofauti. Kwa hiyo kuna ngoma huyu yupo, huyu hayupo. Lakini kikubwa ambacho niliangalia kwenye Front Page ni chemistry. Unajua humu unyamwezi mwingi sana. So unajua sio ndo unyamwezi. Kwa hiyo ni chemistry na nini, kwa hiyo sio mbaya sana. Yeah.
Kweli yes, mabiti na nini nimekuelewa.
Yeah.
Da Vinci vipi? Naona makacha kibao, makacha kama mia.
Bwana. Mnyama sana mzee, mwanangu Jimmy Kacha una represent.
Unapenda sana kuvaa kacha, right?
Ni mtu wa kacha sana, mnyama.
We mavieni
Cheni sipo si
sio vieni, wanasemaje zile? Ma gold gold wewe sio vitu vyako, kula ma silver.
Oh, anapiga makacha pia na pure water, umeona ni pure mzee water.
Sio fake.
Sio fake, hii pure water.
Haina noma, naona kula para fulani vila paki.
Ni unyama kabisa, ni represent, represent, represent. Hallelujah.
Da Vinci of course, Ukonga Hoods wamekuwa wakija hapa mara kwa mara kwa sababu hapa ni nyumbani. Wewe ndo mara yako ya kwanza kuja kwenye hii show, unajisikiaje?
Dai bwana, kama niko nyumbani kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye TV kipindi ambapo mimi sipo, wenzangu hapo. Sasa leo hii nimepata nafasi nikasema hapana, siwezi nikakosa kwa sababu TBC 2 ni nyumbani pale kwa Ukonga Hood. That's why nimekuja hapa na Kabinova ku represent pia kuwakilisha hii Front Page kwa sababu ndio imetoka.
Yes.
Na ina ngoma nne, ngoma kali kabisa, ni kama wanaosikiza vitu vipya. Tumeintroduce mbele vitu vipya kabisa na design ya kuimba, unaona kama umesikia ngoma mwenyewe kabisa unafahamu tunafanya kitu gani.
Yes.
Yeah.
Da Vinci umekuwa ukikaa nyuma nyuma, sijajua nini shida. Mara nyingi sasa kwa mfano nimezungumza hapo, wakija wanangu watatu wanne ila wewe unakosa. Shida ni nini pia? Timetable yako ama inakuwaje? Mbona mara chache sana watu kuja pamoja?
Oh, ni timetable mzee.
Ukisikiliza vizuri kwenye line moja ya Da Vinci Dinero anakuambia EP ya 3 Shot ilinipa mchongo kwenda Senegal. Aliachaga EP yake akapata mchongo kwa yuko Senegal. Kuna kazi alikuwa anazifanya kule.
Yeah, ndio maana nikasema pale, what do you think I rap for? What do you think I rap for?
Yes.
Hivyo.
Senegal ilikuwaje huko?
Da, unyama mwanangu, Dakar hapo sio mchezo, mimi kurepresent culture ya Kitanzania kabisa na Kiswahili.
Unajua Da Vinci ukimuona unaona kama hajakaa bongo kabisa. Yaani Unyamwezi umepitiliza.
Unyama mwanangu.
Nchi gani umekaa sana kuliko nchi nyingine zote apart from Tanzania?
Da, Barranquilla, Mexico, Barranquilla.
Asimuona sasa. Ndio maana mitatu Kabinova una tattoo hata moja? Ah, wewe una tattoo hata moja. Da Vinci una tattoo ngapi?
Da, bwana tatu kama mbili tatu ya Bikira Maria hapa, Madonna pia na Court. Na Thug Life tattoo pia na msalaba.
Thug Life au?
Yeah.
Thug Life au vipi, mnaelewa eh? Yule ndio Da Vinci Dinero kaa Amerika Kusini huko, si ndio?
Yeah.
Unafikiri inakuwaje mzee? Maisha kule yakoje?
Da, bwana ni hivi hivi kuna kuishi kama bongo tu kuna Stars kibao tunajua.
Ah, kule resi sana.
Lugha na tofauti.
Oh yeah. Sounds great bana. Sawa. Da Vinci, wewe project zako tutegemee lini? Wewe kama wewe. Umeona Kabinova ametoa album since 1990, kaja na EP. Wewe binafsi sasa tutegemee lini hii album yako, EP na nini? Apart from Ukonga Hoods.
Ya, mimi na Kabi ni kama watu ambao tunafanya sana kwa sababu ameanza kufanya ile 1990 ya imetoka, pia nikafanya mimi ile EP ya Three Shots. Nafikiri sasa hivi pia ikafanya hii ya front page imetoka, ikuandakiwa G5 baada ya Kabi ndo atoe sasa EP yake. Na baada ya G5 kufanya nitatoa mimi pia.
Studio si ipo.
Ya, producer mkali yuko hapa Kabinova kabisa, mnyama.
Magoma. So safari sasa hivi hatuendi Senegal wala wapi wala Dakar.
Hapa hapa mjini, hapa hapa mjini.
Si tupo. Mtu yote ana swali kwa Kabinova, ana swali kwa Da Vinci Dinero. Da Vinci jina lako kabisa nani kwanza? Da Vinci ujue hilo jina limekaa ki Mexicana huko. Da Vinci jina lako kabisa
Da Vinci Dinero. Jina langu mimi ni Xavier Rene.
Ah, bado una jina la Kinyamwezi still. Sio la, yani jina lako bado la Kinyamwezi. Yes. Haina noma. Una Six Body. Sema ukweli wako.
Bwana Da Vinci, unaishi kufanya kazi na msanii gani hapa Bongo?
Mimi niko naishi kwa Kabi na mwanangu Kabinova. Sasa nafikiri tunafanya kazi nasikia poa sana. Sababu ndio kitu ambacho nilikuwa na wish kitambo, unajua. Yeah.
Okay.
I'm happy.
Mwingine kuhusiana na front page hamna swali wanangu? Yale maswali ya kidakudaku hakuna. Okay, njoo mwanangu.
Inakuwaje bro? Hivi kwa mfano akatokea msanii yoyote anahitaji kufanya kazi na wewe, inakuwaje wewe kwa upande wako?
Unyama kwa sababu Ukonga Hood tuna management, kwa hiyo atawasiliana na management podcast la atafanya business. Kwa hiyo na niko tayari kufanya kazi na msanii yoyote na mtu yoyote, ingawa tu kama tutaenda sawa na masuala ya management yetu ya Ukonga Hood. Kwa hiyo easy mzee.
Sawa, nimekuelewa. Kwa mfano mdogo pale 26 Badi. Kwa mfano mdogo wangu ule anahitaji kufanya kazi na wewe.
Six Bad unyama kabisa.
La mwisho. Okay. Una swali huko David. Kwa Kabinova?
Kwa upande wa Kabinova hapa nilikuwa na swali kwake kwamba ni msanii gani ambaye nje ya Tanzania au hapa Tanzania ambaye anamtazama kama role model, awe yuko hai au amekufa, akisikiliza ngoma zake huwa ana feel anamtazama kama role model wake.
Unaitwa nani?
Naitwa As Visual.
Okay, sawa. Role model, mambo role model.
Je, unajua bwana, sisi au mimi binafsi nimepata inspirational kutoka kwa wasanii wengi sana tofauti. Kwa sababu nimekuwa nikisikiliza muziki tofauti, ndio maana umeona mimi sifanyi genre moja ya muziki. Mimi naweza kufanya live, naweza kuimba, naweza kuchana. Kwa mimi napenda muziki mzuri. Kwa hiyo watu wote ambao wanafanya vizuri mimi kwangu ni watu ambao nawaangalia na wa appreciate pia. Yeah man.
Tuzo vipi? Tuzo unazizungumziaje tuzo?
Tuzo unyama. Nyama kabisa.
Kabinova.
Zeze.
Bana, shukrani kwa time yako mwanangu. Chochote cha kuzungumza na vijana hapo wanaotutazama na yule anayetuangalia muda huu?
Aya bwana, cha kwanza sisi tuna appreciate sana kwa sababu wao kuendelea kutufuatilia inatupa nguvu sana kuendelea kufanya. So now around this time tumekuja na EP yetu kali kabisa inaitwa Front Page. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye streaming yoyote platform ambayo unapenda kuitumia, ukiandika tu Kabinova Front Page utakutana na unyama wote pale, utakutana na track nne kali kabisa ambazo zitakuinua. Naamini kabisa ukisikiliza zitakuinua na zitakufungua akili kuendelea kupambana na kujiona kwamba you are the winner.
Hivi since 1990 imetuingizia shilingi ngapi?
Of course sina hesabu nzuri, lakini yenyewe imenipa nguvu ya kufanya hiki ambacho nimefanya nao. Kwa hiyo umeona ni blessing, ni hatua kubwa sana kwangu.
Kwa pesa za kutosha.
Ah man, I can't say that, nigga.
Dinero mzee wangu, kitu gani ukipendi sana kwenye game?
Kitu ambacho sipendi? Dissing labda. Mtu kufanya kazi nzuri afu mwingine akawa na diss wakati ni nzuri.
Unahisi support unaopata wewe unastahili ama unahitaji bado support kubwa kutoka?
Ya, support niliyopata ninaweza kusema ninastahili, lakini nahitaji ni zaidi ya hapa ilipofika.
Oh, yeah.
Ya, kwenda mbali zaidi.
Wana Ukonga wana support wasanii kutoka Ukonga?
Yeah, wana support sana manigas mtaani. Yaani una sana sana. Sababu Ukonga ile ni kubwa wote, airport kule mwaka wapi huko Mapugu. Wanaelewa sana harakati zetu.
Majoe kote huko Ngosoma kote.
Majoe huko wapi wote wanaelewa harakati zetu.
Shukran bana. Da Vinci Dinero ndo unapatikana hivyo kupitia mitandao yake ya kijamii Kabinova kama kawa, Kabinova_ pia anapatikana huko Instagram na mitandao mingine, si ndio? Bana, shukran kwa time yenu. T-shirt yangu naisubiri hiyo front page. Hizi hapa hizi.